Na serikali itaimarisha utoaji huduma katika sekta ya afya licha ya misaada ya kiafya iliyokuwa ikiipokea kutoka nje kusitishwa. Mkuu wa afya ya jamii katika idara ya huduma za matibabu Daktari Bashir Issac amehakikishia Wakenya kwamba huduma za upangaji uzazi zitaendelea bila changamoto. Alisema tangazo la hivi majuzi la serikali ya Marekani la kusitisha misaada yote kwa sekta ya afya humu nchini limetoa fursa ya kutafuta njia mbadala za kujitegemea.
Warsha ya kitaifa kuhusu utoaji wa huduma bora za upangaji uzazi DASIP iliwaleta pamoja washirika wa maendeleo wanaohudumu katika sekta ya afya ya uzazi. Mkuu wa afya ya uzazi na jamii katika idara ya huduma za matibabu Dkt. Bashir Issac alikariri kwamba ingawa wamepiga hatua kuhakikisha upatikanaji wa huduma za upangaji uzazi, kuondolewa kwa misaada kwa sekta ya afya na serikali ya Marekani kutaathiri ufanisi katika sekta ya afya ya uzazi.
The funding, the aid cut will affect us, but that doesn't mean that we cannot find strategies to resolve our issues. This is our bedroom issues. Family planning, we should not have allowed even a partner to be supporting it. And as a nation, what we need to invest in is less than 3 billion shillings to ensure that every Kenyan has family planning commodities at their doorstep.
Haja ya ushirikiano mpana kifedha ilijitokeza wakati wa majadiliano na afisa mkuu mtendaji wa PS Kenya Dr. Margaret Njenga akipongeza juhudi za serikali ya kitaifa na zile za kaunti kutoa pesa kushughulikia huduma za afya.
Therefore, a call to action would be that with the reduction in aid, that the government needs to also increase resourcing towards family planning, because this is also a development issue and not just a health issue, and it is a multi-sectoral issue.
This is a wake-up call for us on the issue of donor dependency, and therefore I do see more hope than actually despair at the moment.
Naibu mkurugenzi wa maendeleo katika ubalozi wa Uingereza Eduardo Mendonça alisema serikali ya Uingereza imejitolea kupiga jeki afya ya uzazi nchini.
The UK have invested £36 million over a 6-year period, and this was addressing or supporting, I should say, working in collaboration with the government and partners like PSK in Kenya to address unmet family planning in country. So we've been working in 19 counties, as I said, very much close aligned with the county governments as well as national governments.
Utafiti wa mwaka 2022 unaonyesha ongezeko la asilimia 53 ya matumizi ya mbinu za kisasa za upangaji uzazi mwaka wa 2014 hadi asilimia 57 mwaka wa 2022 miongoni mwa wanandoa. Maria Mbo nikiripotia Darubini Channel 1.